Na swala la utumwa ni miaka zaidi ya 150. Ni nini kinachowafanya watu weusi wasichukue hatua kuwa juu ya watu weupe na badala yake wamebaki wakilalamika? Kitu ambacho anaelewa fika A to Z mambo yanayofanyika nyuma ya pazia yanayowachelewesha watu weusi kufika pale wanapofika, ambapo wakandamizaji wakuu ni wao wenyewe. Kama ambavyo tukiongea clear, ili kwa mfano migogoro iliyotokea Kongo ya M23, ambapo ndani ya hiyo migogoro Marekani kapata fursa, ila ukifuatilia huo mgogoro pia utakuta hata mkono wa Marekani ulikuwa ndani. So wanatengeneza tatizo ili baadaye watakapokuja kutatua hilo tatizo iwe fursa kwao. Huyu ndiye mtu ambaye amekuwa akisapoti hayo. Sasa jambo linalonisikitisha mimi ni kuona kuna Waafrika wengi, media nyingi za Afrika zinamposti na kusikitika kila kilichotokea. Ndio, sio vizuri kufurahia kifo cha mtu, ila pia haingii akilini kusikitika wakati adui yako anapokutwa na mabaya, kwa sababu unaposikitika mabaya yanayomkuta adui yako, inamaanisha ulikuwa unafurahia yale aliyokuwa anakufanyia. Binafsi mimi kwa tukio lake siwezi kusema kwamba nimefurahishwa au nimechukizwa, ila jambo nililopenda kwa tukio la mauaji ya huyu jamaa ni kwamba alikuwa anasema watu weusi ndio waanzilishi wa matukio yote ya ugaidi ndani ya Marekani, ila aliye mshuti ni mzungu mwenzake, aliyesababisha kifo chake ni mzungu mwenzake. Alikuwa akisapoti swala la watu umiliki wa silaha, kwamba kumiliki silaha zinaleta amani ndani ya jamii, kwa sababu watu wataogopa kukushambulia wakijua una silaha, ila silaha hiyo hiyo ndio imechukua roho yake. So Waafrika wengi ambao hii ni kwa media ambazo zimekuwa zikisapoti haya mambo, hususan tukio la ujamaa. Tuna vijana wengi wa Kiafrika ambao wameuliwa kutokana na tamaa za ndugu zetu wanasiasa na kamwe hatujawahi kuwazungumzia. Ni kwa nini tuna